Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Zipo changamoto tunazoziona kwenye sekta ya utangazaji ambazo kamati pia imezishuhudia leo, imezisikia tulipokuwa tunafanya mahojiano hapa kwenye semina, kwamba kwanza kuna swala la uelewa wa sheria na kanuni mbalimbali ambazo zinasimamia sekta ya utangazaji. Mathalan leo kwenye mojawapo ya wasilisho kulikuwa na wasilisho ambalo linazungumza kuhusu kanuni ndogo za utangazaji wa uchaguzi wa vyama vya siasa. Ni kanuni ambayo ina umuhimu sana kueleweka na kufahamika, kwanza kwa watu wanaoshughulika na vituo vya utangazaji, wahariri, watangazaji wenyewe na hata pia wamiliki, kwa sababu ufahamu mzuri wa hii kanuni utapelekea kutokuwa na migongano wakati wa kupeleka taarifa mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi. Tunapoelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa baadaye mwaka huu na mwakani kwenye uchaguzi mkuu, Mamlaka ya Mawasiliano inaona ni muhimu sana kwa wadau wetu wa vyombo vya utangazaji kuzifahamu hizi kanuni na kuweza kujua ni nini cha kufanya ama nini ambacho hakipaswi kufanya wakati tunapopeleka taarifa mbalimbali zinazohusu uchaguzi. Hiyo ni changamoto ya kwanza, kwamba tunahitaji zaidi kuwekeza kwenye kupeleka uelewa wa watendaji kwenye vituo vya utangazaji kuweza kuelewa sheria na kanuni mbalimbali na hasa zinazohusu masuala ya taarifa za uchaguzi. Lakini changamoto ya pili ni kwa wananchi wenyewe, kwa sababu vyombo vya habari vinapopeleka taarifa vinapeleka kwa walengwa, na walengwa ni sisi wananchi ambao tunasikiliza ama kuangalia taarifa husika. Wananchi pia wanapaswa kuelewa taarifa zinazopelekwa na vyombo vya habari, ili kwanza wawe kwenye nafasi ya kuzipima na kuona kama kuna namna chombo cha habari kimeenda tofauti na matakwa ya sheria. Kabla TCRA haijachukua hatua, wananchi pia wanao uwezo wa kusema kwamba hapana, kuna taarifa fulani ambayo tunaiona kabisa haiko katika mwelekeo wa kanuni zinazohitaji, ili waweze kushirikiana na vyombo mbalimbali vya serikali kuhakikisha kwamba tunatunza amani, tunatunza usalama na tunaweka jamii ambayo iko katika hali ya utengamano wakati wote. Kwa hiyo sisi ambalo tuna mkakati wetu ambao Mamlaka ya Mawasiliano kwa ujumla tunafanya ni kuhakikisha kwamba kwanza tunapeleka elimu si tu kwa wamiliki wa vyombo vya habari ama vyombo vya utangazaji, lakini pia hata kwa wananchi wa kawaida waweze kuelewa wanao wajibu wa kufanya wanaposhughulika ama wanaposikia taarifa zinazorushwa na vyombo mbalimbali vya habari. Wasinyamaze wanapoona kuna taarifa za upotoshaji, wasisite kutoa taarifa wanapoona kuna taarifa ambazo si sahihi, si za kweli ama zina mlengo wa kuichafua ama kuvuruga amani na utengamano jamii yao.
Na katika hivyo vituo kuangalia jinsi gani tunaweza kuboresha tasnia ya habari na utendaji wao wa kazi. Tukimaliza hapo ndio tunakuwa na semina kama tulikuwa nayo leo. Semina ya leo ni wale wajumbe kutoa uzoefu, na ndio maana umemwona Mzee Mapunda ambaye ashakuwa mhariri mtendaji wa Daily News na Sunday News akitoa uzoefu wake. Umemsikia Abdul Ngarawa ambaye alikuwaga mkurugenzi wa TBC and Radio Tanzania, naye akitoa uzoefu wake. Umemsikia Jacob Tesha akitoa uzoefu wake. Kwa hiyo ni nafasi ya wao kutoa uzoefu wao na nyinyi kuweza kuwauliza maswali, lakini pia ni kwa nyinyi wanahabari wa hapa Arusha na Manyara ambao mmehudhuria kuweza kuuliza maswali, na mmeona kwamba tumezungumzia sana maswala na uzoefu wakati wa uchaguzi. Hii ni kwa sababu sasa hivi tunaelekea uchaguzi na mwaka kesho pia tutakuwa na uchaguzi. Sasa ni yepi ya kuzingatia? Na umeona pia na afisa kutoka TCRA amezungumza kanuni, sheria na wajibu wenu katika vipindi vya uchaguzi. Kwa hiyo ndio sababu tuko hapa na ndio sababu tumekutana kuzungumza na tumepokea maswali yenu, na katika hayo maswali nadhani wote tumenufaika kwa sababu tumepata mafunzo. Kamati pamoja na TCRA huwa inafanya hizi ziara kila wakati, ni zoezi endelevu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wakati huu tunapofanya na tunaelekea uchaguzi, basi ni bora au tuseme ni vyema kulipa hili swala kipaumbele.
Kwa hiyo sio kwa sababu ni uchaguzi, lakini ni swala endelevu na kukumbushana ni vyema kuliko baadaye tuseme tungefanya hivi ingekuwa bora, lakini ni bora tufanye sasa, halafu uchaguzi haujaja. Na tunaona sasa kuna masuala yamekuja ambayo na sisi yamefanya tuwe makini kwamba tunahitaji kutoa mafunzo zaidi, tunahitaji kujikita kwenye eneo hili zaidi, masuala ya mahojiano, masuala ya midahalo tuyafanyaje. Kwa hiyo ni mazoezi, ni zoezi ambalo tunalifanya endelevu na tutaendelea kulifanya kwa kila wakati.
Kwa stori za kijamii ni ndani ya Tanzania Mpya. Update mbalimbali za mastaa wa ndani na nje ya Bongo Flava ni ndani ya News Box. Events za matukio mbalimbali usikose. Cha kufanya, subscribe channel yetu ili tuende pamoja. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.